Kuja hapa kama kusalimia watoto. Ilipofika muda wa saa 2 akaaga kuondoka. Mimi nikaenda kufunga geti, nikamkuta amesimama pale getini na ndipo alipoanza kunishambulia sasa. Nikawa nimepoteza fahamu, nimekuja kujitambua saa 9 za usiku. Kwa hiyo maisha yangu mpaka sasa hivi yako hatarini. Kwa hiyo baba jinsi alivyo ananitishia maisha yangu. Kisu akakiweka mezani, ndio akatoka nje akawaaga watoto, mimi naondoka. Alipofika getini, mimi muda sasa ulipopita nikajua kwamba ameshaondoka, niende nikafunge nini geti. Nilipofika getini ndio akanishambulia sasa. Akanitandika teke nikaanguka, ndio akaja sasa mimi nilipoanguka ndio akaja kuanza kunishambulia sasa kwa tofali kichwani. Kuja hadi hapa akaanza kunitishia maisha. Akaniambia kwamba atanionyesha na viongozi niliokuwa nimeshtaki na wenyewe walionisimamia na pia na wenyewe atanionyesha nao. Piga hapo kichwani na tofali. Maana alinishambulia sana. Serikali nisaidie hili jambo kwa sababu anahatarisha maisha yangu na pia nina watoto ndio nawalea wananitegemea.
Katika misukosuko katika familia ya shemeji na brother ni muda mrefu sana na tumeshauri sana, unaona. Lakini kwenda kufikia kwa mfano kama leo nimekuja kupigiwa simu na sister kwamba ameumizwa nani wifi yako, hebu nenda muangalie hali yake. Kwa kweli nimefika nyumbani nimemkuta yupo hospitali.
Na isitoshe migogoro yao ndo familia yao ndo familia yetu, kwa sababu matatizo yote tunayatambua. Ninachoomba tu, yani mtu mkishaona kwamba mmechokana, ni bora mmeachana mkiwa wazima. Hawa ni watoto wadogo, wanahitaji malezi ya mama na baba pia. Atakapochukua jukumu la kuzuru mke, hawa watoto watalelewa na nani? Kwa sababu hatua hizi mnakoenda ni kuuana.
Nikamwambia basi waache wanangu walale, acha niondoke mimi, ila wanangu tawajia kesho, waache tu walale. Sasa usiku huu unaniambia niwapeleke wapi? Niwabebe niwapeleke wapi usiku huu? Na tena kama unataka yaani ukiwa nakuja hapa ukifika, yani haitakiwi kuingia hapa. Wewe unafika kama una shida na watoto wako, waite uongee nao huko nje, sio kuingia humu ndani. Nafika mlangoni getini, ananikaba ananiambia rudia watoto vifaranga vyako uondoke navyo, sitaki viache hapa. Nikamwambia hivyo wanangu kweli waite vifaranga? Ni vifaranga hivi. Akanikaba, akanikaba, akanikaba shati. Ina maana nisiondoke mimi kama mimi, natakiwa niondoke na vifaranga.
Mshinda. Wakarudia mke na mume kama mke na mume, tukawashauri wakarudiana. Lakini siku sio siku baligombana tena, wakawa wameachana. Amefika mwanaume amefika mahala akawa na mke mwingine, ana family nyingine tofauti. Na mwanamke huyu mwanamke wake alimwambia kwamba kwa sababu una watoto wengine unazaa nje, inawezekana mimi nimejitoa nyumbani, kama una watoto wengine, kama hutaki tuishi pamoja, basi kaa na watoto wako hao na mimi kae na watoto wangu hawa. Na kweli mama amewalea, amekaa nao muda mrefu.